Most loving Father above in heaven, we really thank you for all that you have done unto us. At this particular moment, as we want to start testimonials for what your work can do unto us and for the perfect way of treatment that you provided unto us, Father in heaven. As thy children are going to give testimonies, may they be a blessing unto each and everyone who is here. This we do pray, believing and trusting in the name of Jesus Christ. Amen. So we will start the testimonials. Mimi personally nataka kusema yangu ya juzi. Nataka kusema yangu ya juzi. I was sick. Nilikuwa na malaria. Ilikuwa imeanza kama homa and then ikashikanishiwa na malaria. The whole night, it was on Tuesday, 2 weeks ago, on Monday in the evening, sikulala. Kuamka asubuhi I was really restful na I wasn't at peace. Nikiwa tu kwangu, I decided let me prepare something for me to take. And then in the moment, I remembered I have one thing, and that was, if I can remember well, it was Artemisia. Artemisia. Hatujaipata hapa. But through that Artemisia, iliamsha mwili yangu yote, and from that point there was, I can say, immediate effect. Nikaona a change. Nikaitumia only for that day. Hiyo asubuhi saa 3, saa 7 and in the evening. Na the following day asubuhi, and I was well. Malaria mpaka hadi siku hizi sijaiona. Amen.
Amen.
Yeah, so that's a living testimony. I can really say thanks to God.
Amen.
Asante.
Habari zenu, nina kadhaa. One, okay, Moses Wainaina Hamala. I like namna hiyo. Sasa ilikuwa hivi. Kwanza kile na ambacho nilitumia, wale mlitahiriwa zamani, unamlitahiriwa yani nyumbani, si kuenda hospitali. Sijui mnahitaji Laila. Mnajua Laila? Like kuna hii mmea yenye inawasha either matawi ama mbegu yake. The stinging something. Sisi tunaita Laila. Sasa sisi hiyo zamani ilikuwa mtu akitahiriwa hivyo, si ndio? Wanakuwekea hiyo, unapona within one day, umeheal unakimbia. The third day wanafanya sherehe, hiyo Laila. That was the one thing. Number two, mnajua chinduli? Sasa matawi yake. Kuna powder ukiscratch hivi inatoa whitish powder, si ndio? Hiyo pia unaweka kwa kinonda. Inatibu. Hiyo nimetumia. Hadi juzi ndio nikuja shule nilipata ajali kidogo na pikipiki. Ukaona? Hii nilidungwa na chuma ikatokea upande huu. Alafu ni vile longi haiwezi fika hapa. Wakati gari ilinigonga, ilinirusha kwa miti. Miti ikadunga hapa, ikatokea huku. Sasa walienda wakachukua hiyo chinduli, Laila, na wakaweka yote hapo ndani. Kanza sasa ikavuruta supu yote ya uchafu na mkono ikahili. Ingine yenye mama yangu alifanya in 2007 wakati wa vita, nadhani mnakumbuka clashes zenye ilikuwa Mount Elgon. Kuna alama, sijui kama sasa mtaona, though kwa kichwa as if kuna alama. Nilikatwa panga. Na by that time hospitali haikuwa Mount Elgon. Sasa yenye tu angefanya ni msituni. So akaenda akachukua to the same hiyo powder ya chinduli, akaweka na akanifungia na nikapona. Another thing, meno pia ikiuma na iko na shimo. Unaona mbegu ya avocado? Una scratch into powder. Alafu unaweka hapo. Inaisha. Kuna kitu kingine tena walisema ati dawa ya macho. Unaamka asubuhi mapema ikiwa na umande yake hiyo. Mtu mwenye ako na allergy anachapa hiyo umande kwa macho. Alafu ingine asubuhi ukiamka mapema. Unaona nilisema dawa ya macho pia ni jua. Unaona hiyo jua vile huwa inatoka tu. So unaamka then unakaa miguu chini. Nowadays watu wanajenga tiles mpaka nje ya boma. Haifai, unafaa unapanda mahali nyasi iko. So unatoka kwa nyasi, unatembea mguu tupu. Sawa? Unaenda unasimama kwa hiyo nyasi na hiyo umande, unikiangalia jua. Nitawasomea kitabu nikirudi, nimeiacha nyumbani, inaitwa Heaven's Healing. Inasema unasimama ukiangalia direction ya hiyo jua for 20 minutes. Ukitoka hapo umeheal kutoka chini na kutoka juu. Sasa mwili inapona once. Unaangalia hiyo jua asubuhi huwa haikui kali, si ni sawa? Sasa ndio hizo nimetumia na imefanya kazi. Na kuna ingine, unajua Guluveria? Guluveria pia ni dawa ya tumbo, hiyo mbegu yake.
Ukikula. Alafu matawi pia unachanganya na ile mtilaya nyeupe na mbegu ya maembe dodo. Nini matunda? Hii matawi ya maembe dodo unachemsha, then you steam. Unajua steaming huwa inakuwa si ni namna hiyo. So hivyo ndio inafanya kazi. Asante.
Yes, sasa mimi niko na watu wawili eh. Mmoja ni kwa plot na ingine ni huko kwa nyumba huko social nikujia saa 6 ya usiku bwana. Ulcers inampeleka mbio. Kama uko na ulcers my friend, kuna time inafika inakuwasha ndani eh. Sasa yeye akigonjeka anaitanga nilikujia saa 6 ya usiku mahali nimelala, kaita yani alitumana eh. So nikaenda nikashindwa nifanye nini. Sina anything, sina anything. Sasa kitu nilifanya nilichukua maji eh. I think I called you that day. Nikachukua maji, only water, water is natural remedy. Nikachukua maji, tukaomba, nikampea jagi mzima. Nikamwambia irarua yote. After tumemaliza hivi, tumemaliza akatapika. Venye amemaliza akatapika kila kitu. Venye alitapika tukaomba nikaenda kulala. Jua aliamka saa 10 akaenda sokoni. Akaenda kufanya kazi. Haya, kitu ingine nilikuwa kwa ploti. Sasa mimi natoka naosha vyombo hapa nje, ninaona mtu anakimbia choo anarudi. Na anakimbia bwana, serious eh? Nikamwambia, nikasema hapa hakuna kitu. Nikaenda nikachukua kichuviri chako. Nikamwambia leta maji warm, eka si activate chocho chako mliambia venye inatengenezwa na karani eh. Nikamwambia eka vijiko mbili kwa maji eh. Wewe mtu mkweka tu vijiko mbili kwa maji ukunywe na content yake. Unajua after some time aniletea akaniambia umenisaidia nilikuwa nakufa. So alipona. So these things are real. Yes, thank you. Thank you.
Amen.
Mjambo. Mi wananiita Listona na pia nina ushuhuda kwa vitu ambavyo niliweza kutumia ama natural remedies nilitumia. Kwanza ni activated charcoal yenye nilitumia, nilikuwa na shida ya tumbo, ilikuwa inaniuma last semester nikiwa hostel, then nikaitumia. Mara ya kwanza kuitumia ilifanya safari yangu kwenda kwa M-Pesa ilikuwa mara kwa mara, na hapo hivyo ndo nikapona. Then juzi pia ikanisumbua tena, nikaenda kwa Brian akanipea hiyo activated charcoal, nikaikunywa siku ya kwanza, hakukuwa na tofauti. Siku ya pili hakukuwa na tofauti. Then siku ya tatu nikatumia ile ya the last tea kwa New Starter. Yeah, nikatumia hiyo, nikaambia Mungu kama haitaniponya mara hii sitawahi kunywa. Nikufe tu. So baada ya kuomba nikaikunywa, then tangu hiyo siku haijawahi niuma tena. Then kitu ya pili nilitumia ni ndimu. Ndimu sikuitumia kwa kukunywa, nilikuanga na ile shida yenye hata kama umetoka kuoga bado utasikika kuna harufu yenye inatoka kwa makwapa, si ndio? Then nikatumia hapo, nilisikia tulikuwa kwa ministry study hapo 014, nikasikia Brian akisema, kaiandika mali, then nikaenda nika apply. Day one nikajipaka, nikasema siogi na sikuoga na hakuna harufu yenye ilitokea. Yeah, so ilinisaidia. Then wengine pia nyumbani nikawasaidia wenye walikuwa na hiyo shida pia wakasema inasaidia. Kuna kitu yenye nimebeba hii kitu inakaaje? Hii kitu inakaa kama nini kwa mwili wako? Eh? Hebu fanya hivi mikono yako. Sinakaa kama mkono. Hata kama ni tatu lakini inakaa kama mkono, si ndio? So hii hapa inasaidia kwa mkono pia. Of which ukichukua matawi yake then ufanye hivi, then upake kama hizo vitu zenye zinakuanga kwa mkono hapa hivi zinafurafura hapa hivi kwa mikono hizi. Mnazijua? Vitu kama hizo then unapaka hapo hivi ama unawekelea then unashikilia mzuri. For some hours utakuwa sawa after some days.
Amen.
Asante.
Anaitwa Faustine. Sasa unaona hii in English ni horsewood. Horseweed. Ni horseweed, si ndio? Sasa hii nilikuanga na kuna kuanga na shida ingine inafurisha hapo finger, kucha, karibu inang'oa. Sasa nilicrush hii nikafunga na juala for some 2 days ikapona hadi leo haijai.
I'm Miriam Nyongesa. Yes, and I thank God for this far.
Mimi niko na testimony. Niliumia 2015. Nilianguka mkono yangu ikavunjika, the right hand. Yeah, nikaenda hospitali, nikatibiwa, nikaona like ilikuwa tu sawa. Yeah, nikapona nikakuwa vizuri. So ikafika year 2028. I'm sorry, 2018. 2018 pia na alafu sasa mkono yenye ilitibiwa nikaona like tena inaanza kuuma, ni kama mfupa inauma. First time nikienda hospitali niliambiwa mkono haijavunjika, ilikuwa tu like ilikuwa tu dislocation. So 2018 nikaenda hospitali nikafanyiwa x-ray, then nikaambiwa mfupa ili crack na huu ndani ya mfupa kuna usaha ndani, so inafaa hiyo usaha ifanye nini, itolewe. Sasa 2018 nikaenda hospitali, nilienda Webuye District nikatibiwa, then nikaona like niko sawa tu, nikapona vizuri kutumia tu hizo dawa za hospitali nikapona. So ikafika tena 2020 tena mkono bado inaanza tu inafura tu yani. Nikaenda hospitali 2020. Sasa 2020 venye nilienda nikaambiwa hapa hivi kitu inatakana ni surgery. Sasa nikafanyiwa surgery 2020, nilifanyiwa, ilikuwa Sabbath. Nilienda theater asubuhi saa 1, nikatolewa saa 10. Yeah, nikafanyiwa surgery ikakuwa successful. Nikarudi nyumbani. Yeah, nilifanyiwa hapa. Kwenye wanaweza ona hapa hivi. Yeah, sasa nilimaliza hivyo tena bado nikaanza kupewa tu dawa za hospitali. Then nikapona bado. Sasa tena ikafika 2023 nikikuwa form 4. Tena mkono yenyewe ikafanya nini? Tena ikaanza. Sasa venye ilianza nikaenda Lumboka ikapo Bungoma. Nikafanyiwa nini x-ray tena nikaambiwa usaha iko kwa mfupa. Na kitu nitakana hapa hivi ni surgery. Inafaa niende surgery. Na by that time I think nilikuwa form 4 na nilikuwa nimebakisha some 2 weeks to exam. So hospitali mzazi akasema acha amalizane na mtihani then atakuja kufanyiwa surgery kama amemaliza exam. So during exam period nilikuwa natumia painkiller tu ya kunisustain tu, yani nisisikie uchungu. Then yeah, nikamaliza exam nikaenda na mamangu na sister yangu hospitali tukabook tarehe ya kwenda surgery. Sasa nilienda kubook tarehe kama ni I think nilienda kama December inaanza anza hivi. Then naambiwa nitaenda surgery Januari tarehe 2. Sasa hiyo mwezi yote ilikuwa tu ni kutumia dawa. Sasa venye nilikuwa naendelea nikakaa 2 weeks, then nikiendelea kukaa mkono inaendelea kufura, inaendelea kufura. So wakisema kama bado tunangoja surgery, brother yangu akakuja, alikuwa anasoma Kisii. Akakuja akaniambia ako na friends wake wanatumianga medical missionary, wanaweza kuja waone wanisaidie kama bado nangojea surgery. Saa after siku 2 hivi au alikuja kijana mmoja ndiye alikuja, akakuja tukamweleza shida yangu, tukamwonyesha picha ya x-ray, then tukafanya sharing na yeye hapo hivyo, na akaniambia trust in divine power of healing. So akaambia walikuwa wameagiza tununue vitu kadhaa kadhaa hapo nyumbani. Tulinunua cayenne, ginger, hizo two remedies, beetroot, hizo mingi hapo hivyo. Sasa venye nilifanya hivyo, asubuhi nilikuwa na walikuwa wananiundia hii ni cayenne kwa warm water, then ndimu, alafu na walikuwa wanaweka nini kidogo, naitwaje, kitunguu saumu. Then hiyo kitunguu saumu pia walikuwa wanaibonda bonda, wakibonda bonda hivi wananiweka kwa mkono ulikuwa umefura, then wanafunga. Nilikuwa nafanywa hivyo asubuhi, then jioni nilikuwa nakunywa inaitwa aje yenye na hii nini? Yeah, protocol juice ilikuwa inatengenezwa na Doreen na mamangu na babangu jioni. Yeah, sasa nikatumia hivyo. Katumia hivyo. Huyo daktari juu alikuwa mwanafunzi. Sasa alikuwa anakuja tu yani kuniangalia venye naendelea. Sasa siku alikuja kuona venye naendelea, akapata mkono like sasa imefura hivi sasa. Si nikwambia usinisema uzanda ilikuwa kwa mfupa. Sasa ilikuwa imefura na kitu kama nini ilikuwa imetokea hapo. Si mnaweza ona hapa hivi. Kuna kitu kama kidonda iko hapa ndani. Sasa hiyo usaha ilitokea hapa. Yenyewe akakuja na ikaanza kutoka na ikaunda kidonda. Sasa hiyo kidonda Nilikuwa na wanaiosha alafu wanaiweka activated charcoal kila siku. Na hivyo ndo nilipona. Sahii sikuwa nafanya anything, nilikuwa nafanyiwa kila kitu. Hata tukiapply shule wakasema Doreen na Miriam apply tu shule moja, Doreen uende usaidie Miriam kufanya nini? Kufanya kazi zingine. Lakini nashukuru Mungu sasa mimi ndo nasaidia Doreen kufanya kazi zingine. Nashukuru Mungu. Surgery yenye nilikuwa nimengoja sikuenda. Yeah, nashukuru Mungu amenitoa mbali sana. That's why napenda medical missionary. Yeah, na Mungu awabariki. Na huyo mtu alinitibu hakuwa, alisema tulipewa freely and we also give.
Amen.
Yeah, sasa surgery juu nilikuwa nimemaliza form 4, situmii UPI. Tulikuwa tutafuta almost 60,000, lakini juu huyo mtu alisema we are given freely, tunafanya hivi. Yeye kazi yake walikuwa wanamtafuta tu fare ya kukuja na kurudi, na maybe ya shukrani yenye mzazi alimpea tu kwa kumtibia mtoto wake mpendwa. Mungu awabariki. That was my testimony.
Nilikuwa nimemaliza form 4. So I was waiting to join. Saa ilikuwa kitu kama mwezi wa 8 hapo. Nilikuwa bado na hustle, na tafuta tafuta job. Then nikapata ya kukata, ya kuprune miti. Saa nikiwa kwa hiyo harakati ya kuprune miti, ika happen kwamba nikajikata mkono hadi alama bado iko. It's this. So wakati nilikuwa na prune, unajua cypress inakuanga na branches mingi sana. So wakati nilikuwa huko juu, nikajikata mkono, nikakata hapa hivi. Then wakati nilikata, ikawa inavuja damu. Sasa ikabidi nimeiweka ikakaa hivi. Then kuna mti fulani inakuanga kubwa, nimejaribu kuangalia kwa hii mazingira yetu, sijaiona. Inajiita kwa lugha yetu, sijaijua kwa Kiingereza, inaitwa tepeswe. Nadhani Wakale wanajua. Si kuna Wakale hapo wanajua. So nikawa naichukua hiyo, nikakata, unaona kwa hiyo ending, kwa hiyo branch hapo mbele hivi, ukikata hivi inatoa kitu kama mucus hivi. Then sasa nikawa naiweka hivi, kuweka ikawa ina form hiyo scum, yani inakuwa kama fiber, inaicoat. Then after 2 weeks hivi, hiyo kidonda ilikuwa inatoa maji, ilikuwa inateremka tu hivi. So ikawa naiosha na pangusa, then naweka. Then after kitu kama 2 weeks nikaona changes. Ikaanza tu kujifunga hivyo hadi saizi. Saizi hata ukiona ni alama tu ndio iko, but ilishapona. So mimi namshukuru Mungu. Through that I got to believe in medical missionary. Thank you.
Amen.